Guys, kuna huyu msichana anaitwa Margaret Nduta Macharia from Murang'a County, Kamacharia Village, mwenye amebakisha siku 7 kule Vietnam ndio aweze kuuliwa. Mumeona story yake. Before niongelelee hiyo story ya Margaret Macharia, tafadhali wa Kenya kujeni hapa, wenye wanapenda kutravel. Tafadhali wa Kenya, usiwahi pewa bag na mtu airport akwambie tu umshikie, hata kama unamjua, hata kama umjui. Mumenielewa? Usiwahi pewa mtoto na mtu mwenye ujui umushikie. Tafadhali ninawaomba. Huyu msichana nataka kuwaelezea story yake, halafu mtaacha comments. Huyu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen ni msichana na ambaye ametafuta kazi for so long, akakuja akapata kazi, na kazi yenye alipata ilikuwa ya Qatar, lakini alijipata Vietnam. Alijipata aje Vietnam? Okay, ilikuwa hivi. Nduta Macharia Margaret alikuwa anatafuta job, finally akapata, akapea agent ambaye anaitwa John documents zake. Si mnajua hizo documents, akampea. We huyo agent akamprocesia kila kitu, akampeleka medical, akamwambia kazi yako iko ready, akamwambia uta travel date fulani, na akamupea date. Siku ya kutravel ikafika. Margaret Nduta akaanza safari. Alipokuwa anatoka kwa hiyo ofisi, huyo agent akampea bag, akamwambia hii bag utapelekea sasa boss wako. Jesus. Okay. Agent akampea bag. Si obvious ni agent wako utamtrust. Na ukumbuke ile maneno yenye nimesema hapo nikianza hii video. Akampea. Okay. Margaret Nduta Macharia akapita vizuri Jomo Kenyatta International Airport. Margaret alipitia Ethiopia. Hiyo airport sijui inaitwa aje, tuiite tu Ethiopia International Airport. Akapita vizuri. Kumbuka amebeba dawa za mihadarati. Someone is trying to disrupt me. Amebeba dawa za kulevya, lakini JKIA haija like hawajaona after kuscreen. Akafika Ethiopia, hizo mihadarati after kuscreeniwa nini zake, luggage yake haijaonekana kitu. Akaenda siso mpaka hiyo airport inaitwa Tan Son Nhat International Airport. Hapo ndipo alinaswa na 2 kgs of cocaine. No. Sorry. After kupita pale Ethiopian Airport, akapita Hamad International Airport. Hamad International Airport akapita vizuri. After kutoka Qatar, hiyo airport ya Hamad, anaelekea Vietnam. Kufika hapo kwa hiyo airport yenye inaitwa Tan Son Nhat International Airport, akanaswa na 2 kgs of cocaine. Na hivyo ndivyo alishikwa. After kushikwa, obvious, munajua Vietnam nimesikia watu wakisema ni Arab country. No, sio Arab country. I think in Vietnam wanaongeanga Kivietnamese. So it is not an Arab country. Nakumbuka, sijui kama mnajua Saudi Arabia, Dubai, Qatar, hizo countries my friend, huwezi beba mihadarati. Ukishikwa nazo inakuanga life sentence. So hii Vietnam sijui sana, lakini inaonekana pia hiyo iko very strict na mihadarati. Lakini kumbuka Margaret Nduta Macharia hakuwa anajua hii ni nini amebeba. Hata ukimwangalia she is very innocent, ajui.
Na Margaret Nduta, she's a twin sister to another girl. Wamezaliwa matwin. So na watu wenye wamekuwa karibu na yeye wanasema she has been very innocent. So I don't know. So after kufika hapo Tan Son International Airport, hapo ndio alishikiwa. Ikasemekana atafungwa life sentenced, but akafungwa mwaka moja. Kufungwa mwaka moja, sijui what they have been negotiating. Ikasemekana atafanya kuuliwa, she will be hanged to death. So sijui ilikuwa aje, nini, wakaona nini, wakaona yani Wakenya wakaona amepostiwa kila mahali, yani mpaka ametolewa kwa nation vile atauliwa. As we speak right now, leo ikiwa ni date 15 ama 14 if I'm not wrong, amebakisha 7 more days, less, I mean less than 7 days, and then she will be hanged to death in Vietnam just because of kubeba mihadarati huko. But my question is, alipita aje JKIA? Alipita aje huko Ethiopia? Alipita aje pale Qatar? Why is it that alinasiwa pale Vietnam? Who blackmailed her? Okay, the so-called agent ambaye ni John, ambaye for now hajulikani mahali yako. Does it mean hiyo ni biashara yenye amekuwa akifanyia wasichana? Juu siku za mwizi zinakuanga 40. And again, because I don't know the story well, sijui story ya huyu dem kwanza. Mimi nafuata tu magazeti, nimesoma hiyo gazeti ndio nikaonaona. Does it mean maybe at some point, lakini sisemi hivyo, I don't mean that. This lady, she has been doing that business ya kusafirisha mihadarati chini ya maji, na anapeana kitu kidogo pale airport ndio ipite. I don't know, guys. And again, who blackmailed her pale Tan Son Nhat International Airport, and why was she blackmailed at that airport? And again, guys, I said earlier, she's from Murang'a County, Kamacharia Village, and she's only 37 years old. And again, oh my gosh, mimi hii story inanikalia ngumu right now as we speak. Some people were asking about the Kenyan embassy in Vietnam. Yes, hata kama hakuna, hata kama iko, hawana, yani hawawezi fanya kitu because hiyo ni sheria. Some countries, they got some rules and regulation strictly to follow, to be followed. And as a foreigner, you can't go there kuvunja sheria za nchi zingine because that is according to their, yani hiyo ni sheria yao. Huwezi enda hapo useme ati juu amepatikana alikuwa amebeba mihadarati asamehewe. No, you will be going against their laws and regulation. So hata kama kuna Kenyan embassy, I'm very sure hawawezi msaidia completely because it is there, like it is there. You are not supposed to do that, man. You understand? But mimi maoni yangu, kama kweli au wa Vietnam wangetusikiza, ahukumiwe hapa Kenya na ashikwe aletwe hapa Kenya kuliko kuuliwa. I've seen shosho yake. I've seen shosho yake akisema afadhali yeye auliwe, lakini huyo Margaret arudi tu Kenya. Shosho yake actually amesema yeye ako ready to be prosecuted. Is it prosecuted ama ni executed? I don't know, something of that sort. But Shush amesema, shosho yake Margaret Macharia Nduta amesema ako ready, shosho ako ready yeye auliwe, lakini mtoto wake huyu granddaughter abaki. I've seen a mother too crying. Oh, shit.
But I think mimi kama ningesema, hata kama alikuwa anajua ni vibaya, wacha tu ahukumiwe hapa Kenya kuliko kuuliwa. As we speak right now, she has less than 6 days, alafu she will be hanged to death. So guys, what do you think? Inauma sana. Lakini be very careful. Hata mtu mwenye hujui, kama ni airport akwambie nishikie hii bag, usishike. Ama nishikie hii kamfuko, usishike. Ama nishikie huyu mtoto, usishike tafadhali. Nimewapea leakage. Nowadays kumekuwa kubaya. Even if you trust your friend how, mwambie no. In fact, jishughulishe, jishughulishishe, whatever. Lakini usishike vitu za watu. So guys, what do you think about Margaret Nduta Macharia story? Kindly comment hapa chini. Na ucomment kimkenya, usicomment na matusi. Bye bye.